Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kabila la Wamasai. Wamasai ni kabila la watu wa kuhamahama wanaopatikana Kenya na Tanzania. Kwa sababu ya mila zao, mavazi tofauti na kuishi karibu na mbuga nyingi za Afrika ya Mashariki, ni miongoni mwa makabila yanayojulikana zaidi hata nje ya Afrika. Wao wanazungumza Maa, mojawapo ya familia ya lugha za Kinilo Sahara inayohusiana na Kidinka na Kinuer. Kwa sababu ya uhamiaji wa Masai ni wazungumzaji wa Kiniloti cha kusini zaidi. Pia wameelimika katika lugha rasmi za Kenya na Tanzania, yaani Kiswahili na Kiingereza. Utafiti juu ya DNA yao umeonyesha walivyoathiriwa na urithi wa nasaba mbalimbali hata kutoka nje ya Afrika, lakini hasa kutoka jamii ya Wakushi wa Afrika ya Mashariki. Lakini historia ya Wamasai kulingana na historia simulizi yao wenyewe, asili ya Wamasai ni kwenye bonde la mto Naili chini kaskazini kwa ziwa Turkana Kenya na kaskazini magharibi. Walianza kuhamia kusini karibu na karne ya 15 wakiwasili katika shina la ardhi kutoka kaskazini mwa Kenya na Tanzania ya kati tangu katika karne ya 17 hadi mwisho wa karne ya 18. Makabila mengine yalilazimishwa kuyahama makazi yao Wamasai walipohamia huko. Eneo la Wamasai lilifikia kilele cha ukubwa wake katikati ya karne ya 19 na kuenea kote katika bonde la Ufa na pande zote za ardhi kutoka mlima Marsabit huko kaskazini hadi Dodoma kusini. Wakati huu Wamasai na vilevile kundi kubwa la waliokuwa wamejiunga nalo walikuwa wakivamia mifugo hadi umbali wa mashariki ya pwani ya Tanga huko Tanzania. Lakini walikuwa wamehofiwa kwa kutupa vilabu olinka walivyoweza kutupa kwa usahihi kutoka umbali wa mita 100. Mwaka 1857 kulikuwa na ripoti ya msongamano wa wapiganaji 800 wa Kimasai kuhamia nchini Kenya. Baada ya kufyeka nyika ya Kuafi kusini mashariki mwa Kenya, washambulizi wa Masai wakatisha Mombasa katika pwani ya Kenya. Kipindi cha upanuzi ulifuatwa na Emutai ya mnamo miaka 1883 mpaka 1902. Kipindi hiki kilikuwa kimeainishwa na uenezi wa magonjwa ya bovini na ndui. Kisio la kwanza la mwanajeshi wa Kijerumani kaskazini magharibi mwa Tanganyika ni kwamba asilimia 90 ya ng'ombe na nusu ya wanyamapori walikufa kutokana na ugonjwa wa rinderpest. Madaktari wa Kijerumani walidai kuwa katika eneo moja kila sekunde Afrika kulikuwa na mtoto aliyeugua matokeo ya smallpox. Kipindi hiki kiliambatana na ukame, mvua ilikosa kunyesha kabisa miaka 1897 na 1898. Mtafiti kutoka Austria Oscar Baumann akisafiri katika nchi ya Wamasai mnamo miaka 1891 mpaka 1893 alielezea makazi huko katika volkano ya Ngorongoro katika kitabu cha mwaka 1894, kitabu ambacho kiliitwa Dutch Masai Land Zuri ni Gwele, kupitia ardhi ya Wamasai kwenye chanzo cha mto Naili. Kulikuwa na wanawake waliozofiwa mno waliotazama ule wazimu wa njaa, mashujaa waliokuwa wameshindwa kutembea wakiwa na wazee walioathirika na wasiojali kitu. Vikundi vya tai viliwafuata kutoka juu, hawa tai wakisubiri waathirika. Yaani hawa ndege tai walikuwa wakisubiri wale maiti ambao watakufa nao wajiokote chakula kutoka katika miili ya mwanadamu. Kulingana na kisio moja, serusi mbili za Wamasai walikufa katika kipindi hiki. Kuanzia mkataba wa mnamo mwaka 1904 na kufuatiwa na mwingine wa mnamo mwaka 1911, ardhi ya Wamasai nchini Kenya ilipunguza kwa asilimia 60 wakati Waingereza walipowafukuza ili kutayarisha mashamba wa koloni, hatimaye kuwalazimu kuishi katika wilaya ya Kajiado na Narok. Wamasai wa Tanzania walifukuzwa kutoka ardhi yenye rutuba kati ya mlima Meru na mlima Kilimanjaro, nyanda yenye rutuba iliyo karibu na Ngorongoro katika miaka 1940. Ardhi zaidi ilichukuliwa kwa ajili ya hifadhi ya wanyamapori na hifadhi za taifa: Amboseli, hifadhi ya kitaifa ya Nairobi, Masai Mara, Samburu, Ziwa Nakuru na Tsavo nchini Kenya, Manyara, Ngorongoro, Tarangire hapa Tanzania, pamoja na Serengeti. Wamasai ni wafugaji wanaopinga sisitizo la serikali za Tanzania na Kenya la kuishi maisha ya kisasa. Wao wanadai haki ya kulisha mifugo katika hifadhi za taifa katika nchi zote mbili, yani Tanzania na Kenya. Jamii ya Wamasai haikuwahi kukubali kamwe usafirishaji haramu wa binadamu, na wote waliotafuta watumwa walikuwa wakiwaepuka Wamasai. Pamoja na kusimama dhidi ya utumwa, wao waliishi pamoja na wanyamapori wengi, huku wakikataa kula wanyama hao wala ndege. Hivyo sasa ardhi ya Wamasai ina hifadhi za wanyamapori zilizo bora kabisa kote Afrika ya Mashariki. Kimsingi kuna sekta 12 za kabila la Wamasai, kila sekta ikiwa na desturi yake.
Muonekano wake, uongozi na lugha tofauti. Jamii ya Wamasai inafuata sana mfumo dume. Katika desturi yao ni wanaume pamoja na wazee wastaafu wanaoamua mambo makubwa zaidi kwa kila kikundi cha Wamasai. Sheria simulizi zinashughulikia masuala mengi ya desturi. Kunyongwa kisheria hakujulikani na malipo ya kawaida kwa ng'ombe hutosheleza mambo. Kuna mbinu za kutatua migogoro nje ya mahakama kama amitu, inayomaanisha kufanya amani, au aropu, ambayo inahusisha kuomba msamaha wa dhati. Jamii ya Wamasai humwabudu Mungu pekee, nao humuita Enkai au Engai. Engai ni mungu mmoja mwenye asili mbili. Engai Narok, mungu mweusi, ana huruma, na Engai Nanyokie, mungu mwekundu, ana ghadhabu. Mlima wa Mungu Oldoinyo Lengai uko kaskazini mwa Tanzania. Binadamu mkuu katika mfumo wa dini ya Wamasai ni Laiboni, ambaye anaweza kushiriki katika uponyaji wa kidini, kuzungumza na Mungu na unabii, kuhakikisha mafanikio katika vita au mvua ya kutosha. Nguvu zozote alizokuwa nazo Laiboni zilikuwa zimetokana na utu au nafsi yake, bali si cheo chake. Wamasai wengi wamekuwa Kristo na kwa kiwango kidogo ni Waislamu. Vifo vingi vya watoto wachanga miongoni mwa Wamasai vimesababisha watoto wengi kutotambuliwa mpaka kufikia umri wa miezi 3. Hili ni kabila la Wamasai ama jamii ya Wamasai na historia yao nzuri kabisa. Hii ni HMG Back to Africa Movement.